Wa zamani Mwigulu Nchemba, mimi ambacho kukumbuka zaidi kwa zuri ni ile kwamba aliweza kutupambana sisi bodaboda kwenda vituo vya polisi, anakuta pikipiki zimeshikwa nyingi, zimekaa miaka miwili mitatu. Akatoa ushauri kwamba ni vema ma-OCD, RTO wawatafute wale vijana ambao walishikwa kwa makosa, wawape elimu, waweke kama maandiko 30,000, wawekee kipimo, kama ni kulipia elfu mbili mbili kila siku, ili mradi ile faini iliyoandikiwa iweze kuisha. Kwa hiyo ndio tutakumbuka zaidi, kwa sababu alituwekea kwamba umeandikiwa 30 lakini unaweza kulipa kidogo kidogo hata elfu moja moja, ili mradi uendelee kuwa sehemu ya ajira, uendelee kujiingiza kipato, uendelee kuendeleza familia yako.
Kwa jina naitwa Eliudi Rajabu Mkwayu, mkazi wa Usa River hapa kama kawaida. Naweza nikasema kuhusu swala la waziri aliyetoka aidha aliyostafishwa, mwanzo tuliona anafanya vizuri, lakini hapa mbele mbele hapa ikaja kutokea mambo mengi sana ambapo watu kama Watanzania wenzetu walikuwa wanapotea, hatujui wanapopotea kwa ajili gani, lakini walikuwa wakiulizwa wanashindwa jinsi gani ya kujielezea. Maanake mpaka hata sisi wenyewe tunashindwa jinsi ni jinsi gani ambacho kilikuwa inasababisha mpaka watu wanapotea hivyo na haieleweki ni nini chanzo. Kwa hiyo kwa kifupi sana, tunaomba huyu aliyeingia kwa sasa hivi embu ajaribu kusimamia kazi aliyopewa na Mheshimiwa Rais, kama itawezekana tuishi kwa amani kama Tanzania inavyoonekana kwamba ni Tanzania ya amani. Mimi nadhani kwa kifupi ni hayo.
Mimi naitwa Isa Mikidadi Matama, dereva toa hapa Usa River. Kuhusu mheshimiwa aliyoondoka, aliyostaafishwa, sio kwamba hakuna mazuri aliyotenda. Kuna mazuri aliyotenda. Lakini hususan kama sisi madereva toyo inatukosti sana yani. Na tunamuomba huyu mheshimiwa aliyoingia aweze kuliangalia swala. Sisi kama hapa unakamatwa, unaandikiwa 90,000, 120,000, na pia unafikishwa kituo cha polisi, haitoshi, unavuliwa viatu, unawekwa lock up. Kwa hiyo zaidi inatuumiza sana. Haisi kama haisi, aidha gari hata kama labda iwe na makosa zaidi ya 50, zaidi ya 90, anaandikiwa faini moja shilingi 30,000. Mimi dereva toyo napigwa 60,000, 90,000, 120,000. Saa zingine askari anakuambia ukitaka nisikuandikie labda 90,000, nipe 50,000, aidha nipe 30,000. Yaani hiyo unamuhonga ili asifanyeje, asikuandikie. Sasa unapiga mahesabu nini? Saa zingine umelipa hiyo faini, hata listi upewi. Unaambiwa kitabu hakipo, njoo kesho, njoo kesho kutwa, mpaka inafikia hatua unaamua kufanyaje? Unaamua kukata tamaa, hamna tena kufanya, hamna kufuatilia. Saa zingine unaomba hata ufungue pikipiki. Faini ndio niko nimelipa. Unaomba ufungue pikipiki ila uweze kuondoka. Unaambiwa ufungue, sio nimesahau nyumbani, sio ni wapi. Mpaka unaamua kuokota pikipiki, unaipeleka tena garage, unaingia tena gharama ya kununua switch na nani na hii tenki, ila vile vitu unafanyaje? Unaondoa. Sasa yani kwa hilo swala kwa mheshimiwa aliyoingia, kwanza namuombea uzima na Mungu amsaidie na mheshimiwa rais, ila ili swala kama ili swala aweze kutuangalia sana kwa sisi madereva toyo, na pia na faini zipungue. Naona hiyo, maana tumeambiwa kwamba kuna shilingi 10,000. Sasa kama kweli hiyo 10,000 itakuwa imepitishwa, aweze kutusaidia. Na licha hivyo tena waangalie, saa zingine mimi nimekamatwa sina hiyo shilingi 10,000. Unaona hiyo? Kama kuna uwezekano kunipa ile risiti na mimi nilipie benki kama ile wa gari, na sisi wote waweze kutuangalia. Na sisi wote jamani, sisi ni Watanzania.
Mwigulu kweli sisi kama bodaboda tutammisi sana, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchagulia jembe lingine Kangi Lugola. Tunaamini kuwa tutaenda naye vizuri, atatutetea na pia masuala ya nchi na amani, upendo na ushirikiano vitaenda sawa kabisa. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata dondoo za VPL kila siku, muda wowote, mahali popote, ukiwa na soka letu. Sio hayo tu, kwa shilingi 100 tu kwa siku utapata dakika 5 za kupiga simu za Vodacom na pointi zitazokufanya kujishindia tiketi za VIP, jezi ya timu yako, kuangalia mazoezi ya timu yako na pia nafasi ya kuhudhuria hafla ya utoaji zawadi kwa wachezaji na marefa wa ligi kuu ya Vodacom. Ukijiunga kwa mara ya kwanza utapata huduma hii bure kwa siku 3. Mteja wa Red utapata point mara 5 zaidi na mteja wa Pindua Pindua utapata point mara 2 zaidi. Kujiunga piga nyota 149 nyota 84 alama ya reli na ufurahie ligi kuu kwa undani zaidi ukiwa na soka letu.